Kwa kule pia alikuwa na ndugu zake wako hadi kesho. Anaenda tu na rekodi, anarudi nyumbani. Yaani ni mtu ambaye anakaa sana nyumbani. Ile ikaendelea, ni mtu ambaye ana rekodi zake, anakaa nyumbani.
Na haijabadilika mpaka leo.
Sasa ile kwa wasanii wengine unamuona yeye anaringa. Salama sisi unakumbuka tukushakuona hadi kwa MJ, kwa Master J tunakaa tu. Yaani unajua mtu tu umekaa.
Story tu ya.
Sasa ile Nasibu kutokwenda kule watu wanamuona anafanyaje? Anaringa kwamba. Alafu sasa kizuri au kibaya kwamba anatoa hits. Kiukweli toka ameanza, yani 2000 na ngapi ilikuwa hiyo?
7.
2009, 10, Back to back mpaka sasa hivi. Kwa ile mtu inakufanya tu unamchukia bila sababu. Wasanii, mashabiki hawamchukii kwa sababu anapenda. Lakini wasanii waliokuwa naye wanaona kwamba hajakukosea na hamjawahi kuonana, labda katika kukosea na mkiwa tu karibu na mmekosea, labda katembea na huyu au labda wewe katika unajua zile kibinadamu. Lakini nadhani kifanya, sidhani kama mashabiki wanamchukia Diamond, wasanii wenzie, na wasanii wenzie wanamchukia kwa sababu ya mafanikio yake alikuwa nayo na ile tabia kwamba haendi huku, haendi huku, na haendi huku sio kwa sababu hapendi, haendi huku kwa sababu hajazoea.
Ndo that's how he is.
Studio ipo nyumbani, kila kitu kiko nyumbani, na kama sasa hivi ana radio na TV masaa 24 yuko, ni kitu ambacho anakipenda. Kwa masaa 24 yuko huku, yuko nyumbani. Na nyumbani pia kuna studio ambayo Eliza ana mule mule anasemeka. Kwa hiyo ile unaona kwamba kuna vitu vinavyozidi kuongezeka, anazidi kuonekana na ile mikakati yake, mipangilio yake kwamba mimi natakiwa niwe msanii mkubwa, mimi natakiwa niwe hivi, natakiwa niwe, anavyojitengeneza. Watu wengi wanazidi kuona. Kwa mafanikio nadhani ndio yanazidi kumfanya watu wanamchukia, lakini
Ushawahi kumpigania labda umeenda sehemu hivi kukutana na hao pengine wasanii kwamba bwana hivi na hivi na hivi. Ushawahi kusema kwamba bwana haiko hivyo, iko hivi na hivi? Ushawahi hata siku moja?
Ukisema ujue kwanza, kwa sababu kama ulivyosema hawezi kusema, kwa sababu unajua ni kakake Diamond, kwa hawezi kusema kwamba sema Simba bana, hata mtu ale hivi hawezi kusema sema Simba bana, labda unaweza kusema tu kwamba sema hii Simba nyimbo aliyotoa jana iko na kitu kidogo kosea, na huwezi kuexplain sana. Angalau namshukuru Mungu sababu mimi nipo kwenye game muda mrefu.
Unadhani atakuja kufeli siku moja?